Hivi unafahamu nini kuhusu maji ya upako? Basi karibu leo tufungue kurasa. Kabla hatujafika huko, hivi unafahamu ule msemo unaosema maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Je, ulishawahi kujiuliza nini maana ya neno hili? Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hii inapatikana katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Sasa hii inahitaji utulivu mkubwa sana. Maarifa yanayozungumziwa hapa sio maarifa ya darasani, ingawa hata hayo ya darasani ni maarifa ambayo yana nafasi yake katika maisha ya kila siku, lakini yaliyozungumziwa hapo sio hayo. Maarifa yanayozungumziwa hapo ni maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli na Mungu ambaye ndiye chanzo cha maarifa. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7, wanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Basi leo nikupe siti nzuri katika hii gari yetu, tusafiri salama, tuende tukafahamu nini ukweli na uozo unaopatikana katika maji ya baraka kutoka kwa manabii mbalimbali na mitume wa kileo, bila kusahau mafuta ya upako. Na makala yetu ya leo ni kwa ajili ya wanaoamini na waaminio, wenye imani juu ya vitu vya kiroho, uponyaji, kinga, mvuto na bahati kwa wenye shida za kiroho. Tunaweza kusema asili ya mafuta ya upako na maji ya baraka ni Kanisa Katoliki, ambapo hawa ndo baba wa makanisa yote duniani. Hawa kwa sehemu kubwa sana ndio vitengeneza hivi vitu, na utengenezaji wake si wa siri, bali hufanyika hadharani, madhabahuni, katika ibada ya pamoja. Yaani kuna ibada maalum kwa ajili ya kutengeneza maji ya baraka, ambapo mali ghafi ni maji pamoja na chumvi. Hivi hufanyiwa ibada maalum na kutiwa nguvu ya uponyaji, ama naweza nikasema kinga. Na kuna ibada maalum ya kutengeneza mafuta ya upako ama mafuta ya baraka, ambapo malighafi ni mafuta ya mzeituni. Mafuta haya yanatumika kwenye shughuli za kanisa kama komunio na kwenye ibada. Sasa tuna hawa ndugu zetu maarufu kama manabii ama mitume wa makanisa ya kiroho. Hawa jamani, changamoto kubwa sana. Kama wewe ni mmojawapo wa waamini wa haya makanisa, leo nisikilize kwa umakini sana. Huku nako kuna maji ya baraka na mafuta ya upako. Lakini unajua vitu hivi, mafuta haya, maji haya vinapatikana vipi? Yanatoka wapi? Na ushawahi kujiuliza kwamba haya mafuta ya upako yanatengenezwa vipi? Yanatengenezwa wapi? Na yanatengenezwaje? Simulizi ya shuhuda mmoja inafumbua siri kubwa sana ambayo wengi hawaifahamu. Kuna namna tatu ama zaidi ya kupata haya mafuta ya upako ama maji ya baraka. Njia ya kwanza ni kuyapata kwa njia yoyote ile ya kanisa Katoliki, kwa kuwa haya yana nguvu ya kweli kabisa ya kiroho. Maji haya na mafuta haya yanawindwa na hawa jamaa zetu sio poa. Yaani wakibahatika kuyapata mafuta halisi ama maji halisi kutoka kanisa Katoliki, kwao ni dili kubwa, kwa sababu hayo yanafanya kazi kweli. Njia ya pili ni kuyatumia hayo hayo ya kanisa Katoliki kuyachanganya na vitu vingine vyenye asili ya giza ama nguvu za giza. Njia ya tatu ni kwa kutumia manii na uchafu kutoka ukeni baada ya tendo la ndoa. Yaani baada ya tendo la ndoa, mara nyingi ikiwa ni mtume ama nabii, yeye pamoja na mke wake, kitambaa rasmi kinachotumika kujifutia manii na majimaji yoyote yale kutoka sehemu za siri hulowekwa katika ndoo maalum ya maji ama mafuta ambayo baadaye wanayaita mafuta ya upako. Yananuiziwa, halafu siku ya pili yanapelekwa katika kanisa husika na kubatizwa kama maji ya baraka ama mafuta ya upako. Wengine wanapakwa mafuta hayo na wengine wanapewa maji kabisa na baadaye wanakunywa. Kumbuka, maji haya na mafuta haya hawapewi bure, wanauziwa katika vichupa maalum vidogo ambavyo gharama yake ni gharama nzuri tu. Wote tunatambua ni nini kilichomo kwenye tendo la ndoa ama kwenye kufanya ngono. Tunajua ni maroho mangapi yanashiriki hapo mnapofanya hilo tendo la ndoa. Ndiyo maana watu wanafundishwa kuoga baada ya kumaliza tendo la ndoa. Ndugu zetu Waislamu wao wanaita janaba. Sasa wewe unapewa janaba na kujipaka mwilini ama hata unaenda kulinywa.
Hivi hapo unafahamu kwamba unawaalika mapepo mangapi katika maisha yako? Mambo haya ya kiimani ni magumu sana na shida za kiroho ni nyingi kweli kweli. Kwa kukosa mwongozo sahihi, wanaenda sehemu ambazo badala ya kutatua tatizo, wao wanaliongeza tatizo. Ukishakubali kuyatumia hayo mafuta yao ama maji yao, tayari unakuwa umeshajitengenezea makazi bora ya mapepo na maroho wachafu, na safari ya kwanza kuzunguka kwenye haya makanisa ndiyo kwanza inaanza rasmi. Na kila utakapoenda, badala ya kusaidika, utajikuta unaongezewa dozi na unakuwa ni mtu ambaye ni mtumishi wao daima na daima. Ni jambo jema sana kumwamini binadamu, lakini ni vizuri zaidi kuwa na uhakika wa kile ambacho unakiamini. Mimi niwatakie siku njema. Naamini kupitia makala hii kuna jambo dogo ama kubwa limekufungua ufahamu wako, na kesho na kesho kutwa utaamini kwamba hichi ambacho unakiamini ni sahihi ama sio sahihi. Mimi na imani kwamba mtumishi bora ni yule anayekufanya wewe kuwa karibu na Mungu, anayekufundisha wewe ni jinsi gani utawasiliana na Mungu, na sio nabii anayekuaminisha kwamba yeye ndo njia sahihi ya kukupitisha wewe kukutana na Mungu. Basi kupitia makala hii na imani kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Kesho na kesho kutwa hii itakuwa ni njia pekee ya kukukomboa wewe, kama sio wewe basi rafiki yako. Niseme tu nashukuru kwa muda wako, nikutakia siku njema. Makala hii ikawe ni msaada bora katika maisha yako ya kila siku.